Nataka kukukaribisha kwa kipindi cha kwanza, na kichwa cha somo hili ni
Welcome you to session number 1, and the title of this session is Good Enough.
Je, wema watosha?
And so with that, I want to say this.
Na kwa hiyo nataka kusema hivi, mengi yatasemwa hapa katika vipindi 6 vijavyo,
A lot is going to be said up here over the next 6 sessions. And my prayer is that you don't just get information, but God brings transformation into your life.
na ombi langu ni kwamba usipate habari tu, bali Mungu alete mabadiliko maishani mwako.
And so I want all of us to pray together and really believe for God to speak to us.
Nataka sote tuombe pamoja na kuamini kabisa kwamba Mungu atanena nasi.
That's the most important thing that could happen, because you're investing in your life to go through this curriculum.
Hicho ndicho kitu muhimu kabisa kinachoweza kutendeka, kwa sababu unawekeza maishani mwako kwa kuyapitia masomo haya.
I believe God's going to change you forever. So let's pray. Father, in the name of Jesus, thank you for your Holy Spirit.
Naamini Mungu atakubadilisha milele.
Holy Spirit of God, I'm asking you that you would fill this sanctuary, that you would fill every office, every church, every single home that is viewing this video curriculum right now with the presence of Jesus.
Kwa hivyo hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninaomba kwamba ujaze ukumbi huu, ujaze kila afisi, kila kanisa, kila nyumba kunakotazama masomo haya ya video sasa hivi na uwepo wa Yesu.
Holy Spirit, your favorite thing to do is to glorify Jesus, and I'm asking that you would do it.
Roho Mtakatifu, kile upendacho kufanya ni kumtukuza Yesu, na ninaomba ufanye hivyo.
I'm asking that you would give me your word, the word of the Lord, the prophetic word of God for this time period we're in right now.
Naomba unipe neno lako, neno la Bwana, neno la kinabii la nyakati hizi tunazozipitia sasa.
And I'm asking that you would not only give me your word, but give me your heart to deliver it. Let it be as if Jesus was here delivering it himself.
Na ninaomba usinipe neno lako tu, bali unipe moyo wako katika kulihubiri.
And Father, I pray that as we behold Jesus afresh and anew, that we would go from glory to glory, that lives would be liberated.
Hebu iwe ni kama ni Yesu mwenyewe anayelihubiri. Na Baba, ninaomba tunapomtazama Yesu tena na kwa njia mpya kwamba tutaenda toka utukufu hadi utukufu
For I decree this day that your kingdom has come within us, therefore your will shall be done in this place on earth as it is in heaven.
na maisha ya wengi yatawekwa huru.
And for this we give you all the honor and the glory and the praise and the thanksgiving.
Na kwa hili tunakupa heshima zote, utukufu, sifa na shukrani.
And it's in Jesus' mighty, wonderful, majestic, holy, awesome, magnificent name we pray.
Na ni katika jina kuu la Yesu lenye nguvu, la ajabu, tukufu, takatifu na la kifahari tumeomba.
And everybody that agrees shouts, amen.
Na kila mtu anayekubaliana na ombi hili aseme kwa sauti, amina.
Let's give him praise for what he's going to do in our lives.
Amina. Tumpe sifa kwa yale atakayoyatenda maishani mwetu.
Amen. Amen.
Amina.
You can be seated.
Amina. Mwaweza kuketi.
We're talking about is good enough.
Mada yetu ni je, wema watosha?
Now, let's talk about good and evil, all right?
Hebu tuzungumzie mema na mabaya.
We all know the difference, right?
Sote tunajua tofauti, sivyo?
I mean, isn't that correct?
Sivyo ni sahihi?
I mean, aren't we born with the knowledge of what's right and wrong?
Jamani, si sisi sote tumezaliwa na ufahamu wa yaliyo mema na yaliyo mabaya?
I mean, think about it. What movie, what story, what novel ever ended up with the bad guys winning?
Hebu litafakari hili. Ni sinema gani, hadithi gani, kitabu gani cha hadithi kiliwahi kuisha na walio waovu humo wakiwa washindi?
I mean, we watch the movies, we're cheering our heroes on, they go through adversity, but many times right at the very end, they come through and we applaud.
Huwa tunatazama sinema hizi tukiwashangilia mashujaa wetu waende mbele.
If you look at the programmings that are on television, the last 10 years, the most popular programs on television have been the highlight of humanity's goodness.
Wanapitia magumu, lakini mara nyingi karibu na mwisho wa hadithi zenyewe wanafaulu na tunashangilia.
I mean, we saw makeovers. It started about 10 years ago with makeovers, and then we saw people helping people with weight problems, and then we saw celebrities coming in and finding people with voices and people that could dance.
Ukiangalia vipindi vilivyo kwenye runinga miaka 10 iliyopita, vipindi vilivyopata umaarufu mkubwa ni vile vinavyoangazia wema wa binadamu. Tuliona marekebisho ya nyumba.
We saw people even helping find wedding dresses for people, and it just goes on and on and on.
Ilianza karibu miaka 10 iliyopita na nyumba kufanywa upya. Kisha tukaona watu wakisaidia watu na shida za uzani.
And so humanity loves goodness.
Kisha tukaona watu mashuhuri wakija na kutafuta watu walio na sauti nzuri na watu wanaoweza kucheza densi.
We're attracted to good. And so we think, hey, we know what's good and we know what's bad.
Tuliona watu hata wakisaidia wengine kupata nguo za ndoa. Na inaendelea na kuendelea na kuendelea. Wanadamu wanapenda wema.
Nobody would be delusional and confuse good with evil.
Tunavutiwa na wema. Kwa hivyo tunadhani tunajua kilicho chema na kilicho kibaya.
Nobody would be deceived and call that which is good evil or that which is evil good.
Hakuna anayeweza kudanganyika na kuita kilicho chema kiovu au kilicho kiovu chema.
But I want you to consider something.
Lakini ningelipenda ulitafakari jambo fulani.
Years and years and years ago, a very wealthy ruler approached Jesus, Jesus of Nazareth.
Miaka na miaka na miaka iliyopita, mtawala aliyekuwa tajiri sana alimjia Yesu, Yesu wa Nazareti.
And this wealthy ruler, he wasn't a murderer.
Na mtawala huyu tajiri hakuwa muuaji, hakuwahi kufanya uzinzi, alikuwa mwaminifu katika biashara, alikuwa hajawahi kudanganya wala kusema uongo, kumkashifu yeyote, na alikuwa amewaheshimu wazazi wake.
He never committed adultery. He was honest in business, had never cheated, never lied, never defamed anyone, and he had honored his parents. And he comes up to Jesus, and he looks at him and says, "Good teacher."
Anamjia Yesu na kumtazama na kusema, "Mwalimu mwema."
Now, this is leader speaking to leader.
Sasa huyu ni kiongozi anayezungumza na kiongozi mwingine.
I'm sure this young, wealthy ruler wanted to gain some common ground with Jesus, so he called him good teacher.
Nina hakika mtawala huyu chipukizi aliyekuwa tajiri alitaka kupata kibali na Yesu, hivyo akamuita mwalimu mwema. Lakini anapomwita mwalimu mwema, Yesu anamuitikia kwa kusema hivi, "Kwa nini kuniita mwema?
But yet, when he calls him good teacher, Jesus responds with this: "Why call me good?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu."
No one is good but one, that is God." Now, why would Jesus correct this man for calling him good?
Sasa mbona Yesu amsahihishe mtu huyu kwa kumuita mwema?
Is Jesus not good?
Kwani Yesu si mwema?
That is certainly not true.
Huo hakika si ukweli.
But what Jesus was saying to this wealthy leader was, your standard of good is different from my standard of good.
Lakini kile Yesu alichokuwa akimwambia mtawala huyu tajiri ni kwamba kipimo chako cha wema ni tofauti na changu. Sijui ingekwendaje na wengi wetu kama tungekuwa mahali pa mtu huyu.
I wonder how many of us would have fared in this man's shoes. I wonder how many of us, if you go way back a couple thousand years ago, would have looked at Jesus and said, "Good teacher," and we would have heard the same thing.
Sijui ni wangapi wetu kama tungerudi nyuma miaka 2000 iliyopita wangemtazama Yesu na kusema mwalimu mwema na kusikia kile kile alichokisikia.
I can honestly say as a leader, I think I know the response that I would have gotten because I did get this response.
Naweza kusema kwa uhakika kwamba kama kiongozi nafikiri najua mwitikio ambao ningeupata kwa sababu nilishapata mwitikio huo.
Let me tell you a little story of how God exposed in me that I had a wrong perception of what is truly good.
Hebu nikuambie hadithi kidogo kuhusu jinsi Mungu alivyonionyesha kwamba nilikuwa na maoni yasiyo sahihi kuhusu kilicho chema hakika.
Years ago, Back in the mid-1990s, I was traveling to Sweden to do a conference.
Miaka kadhaa iliyopita, kati ya miaka 90, nilikuwa nasafiri kwenda Sweden kuhudumu katika kongamano.
I'd flown all night. When I landed in Sweden, the guy that was picking me up, he said to me, John, you probably don't know what has happened because you were on the plane, but Princess Diana was killed last night in an automobile accident.
Nilikuwa nimesafiri kwa ndege usiku mzima. Nilipofika Sweden, mwenyeji aliyekuwa ananilaki aliniambia, John, labda hujui kile kilichotendeka kwa sababu ulikuwa ukisafiri kwa ndege, lakini Malkia Diana aliuawa jana usiku kwa ajali ya barabarani.
I was devastated. I couldn't even believe what my ears were hearing.
Nilitekwa na jonzi kuu. Singeweza kuamini kile masikio yangu yalikuwa yakisikia.
I remember the man drove me to my hotel.
Mtu huyo alinipeleka kwa hoteli ambapo ningekaa.
When I got into my hotel room, I threw the luggage down on the floor.
Nilipofika kwa chumba changu cha hoteli, nilirusha mzigo wangu chini sakafuni.
I was still in my travel clothes from coming from the United States, and I turn on CNN and BBC, and I am watching in utter disbelief that this young woman's life was instantly and tragically taken.
Nikiwa ningali na nguo zangu za safari kutoka Marekani, niliwasha CNN na BBC kwenye runinga na nikatazama bila kuamini kwamba maisha ya mwanamke huyu mchanga yalichukuliwa mara moja na kwa njia ya kuhuzunisha. Lazima nikwambie, Malkia Diana na Charles walioana karibu wakati ule ule Lisa na mimi tulioana.
Now, I've got to tell you, Princess Diana and Charles were married about the same time Lisa and I were, and I remember Lisa used to follow them and I would follow them.
Nakumbuka Lisa alikuwa akifuata mambo yao na mimi pia vivyo hivyo.
Lisa would buy the magazines if she was on the cover, and I'll be really honest with you, I probably read them sometimes before she did, because I really liked this couple.
Lisa alikuwa akinunua gazeti lolote lililokuwa na picha yake kwenye ukurasa wa juu, na hakika nitakuwa mwaminifu kwako. Wakati mwingine nilizisoma gazeti hizi kabla yake kwa sababu nilikuwa nawapenda wenza hawa sana.
I thought she was a beautiful woman. She was using her beauty, her goodness to help humanity. I was impressed with what she was doing.
Nilifikiri alikuwa mwanamke mrembo, alikuwa akitumia urembo wake, wema wake kusaidia watu.
I thought they were just a great couple. So it was kind of tragic to me when they ended in divorce.
Nilipendezwa na yale aliyokuwa akifanya. Nilifikiri walikuwa wenza wa ajabu.
And I remember I'm just sitting in front of the TV for literally a couple hours, watching the news unfold, seeing the people outside of the gates, laying flowers, weeping, writing notes.
Hivyo ilinihuzunisha sana walipotalakiana. Niliketi mbele ya runinga kwa takriban masaa mawili nikitazama habari zikiingia, nikiona watu nje ya makao yake wakitia maua pale, wakiomboleza, wakiandika vibarua.
And I remember I thought to myself, I'm speaking tonight. I need to probably turn off this program and get ready for the service.
Nikifikiri ndani yangu, wajua ninahubiri jioni ya leo. Nahitaji kuzima kipindi hiki na kujitayarisha kwa ajili ya ibada.
And so I turned off the TV, and I'd been grieving, literally grieving in my room all day.
Hivyo nikazima runinga. Hakika nilikuwa nimeomboleza katika chumba changu siku nzima, lakini kulikuwa na kitu kilichokuwa kikiendelea.
But yet, there was something going on. In my grieving, I sensed error.
Katika kuomboleza kwangu nilihisi kosa mahali.
Now, it's a really hard thing to describe, but I just knew something's not sitting right here.
Ni kitu kigumu kueleza, lakini nilijua tu kuna kitu hakiko sawa hapa.
So I'll never forget, after turning off the TV, I simply knelt down at the end of the bed in Sweden in that hotel room, and I said, Holy Spirit, I don't understand.
Kwa hivyo baada ya kuzima runinga, niliweka magoti chini ukingoni mwa kitanda kule Sweden, chumbani mwa hoteli ile, na nikasema, Roho Mtakatifu, sielewi.
I'm grieving over her death, but yet I feel like I'm in error.
Ninaomboleza kuhusu kifo chake, lakini nahisi kana kwamba nimekosea mahali.
What's going on?
Ni nini kinachoendelea?
I didn't hear anything other than read Revelations 18.
Sikusikia chochote ila soma Ufunuo 18.
Now, I have to say, I'm not a huge student of the book of Revelations.
Lazima niseme, mimi si mwanafunzi mkubwa wa kitabu cha Ufunuo.
Don't get me wrong, I've read it and read it and read it, but I didn't know what Revelations 18 would read like.
Usinielewe vibaya, nimekisoma na kukisoma na kukisoma, lakini sikujua Ufunuo 18 ilikuwa inasema nini. Nakumbuka nikifungua na kuanza kusoma.
And I remember opening up and I started reading, and I got to the 7th verse, and I started seeing some things.
Nilifika mstari wa 7 na nikaanza kuona mambo fulani. Haya ndiyo niliyoyasoma.
And this is what I read.
Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo.
In the measure that she glorified herself and lived luxuriously, in the same measure give her torment and sorrow.
Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe.
For she says in her heart, I sit as queen, and I am no widow, and I will not see sorrow.
Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa.
Therefore her plagues will come in one day, death and mourning and famine, and she will be utterly burned with fire, for strong is the Lord who judges her.
Naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu.
The kings of this earth who committed fornication and lived luxuriously with her will weep and lament for her.
Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea.
Now, let me say this right away.
Hebu niseme hili moja kwa moja.
This was not historically written about Princess Diana.
Hili halikuandikwa katika historia kuhusu Malkia Diana, ila kile Roho Mtakatifu alichokuwa akijaribu kufanya nami ni kuleta kulinganisha fulani.
However, what the Holy Spirit was attempting to do with me is to draw a correlation. When I looked at the scripture, I saw immediate correlations.
Nilipoangalia maandiko mara moja niliona kulinganika katika sehemu fulani. Kwanza kabisa alijitukuza.
First of all, she glorified herself. She proclaimed herself to be the queen of the people's hearts.
Alijitangaza kuwa malkia wa mioyo ya watu.
She lived luxuriously.
Aliishi maisha ya anasa.
To say she lived luxuriously is probably an understatement.
Kusema aliishi maisha ya anasa labda hakuelezi alivyoishi vya kutosha.
She said, you know, the kings of the earth are actually, the kings of the earth mourned when she died.
Au hakika wafalme wa ulimwengu walilia alipokufa, na tukio hili la kuhuzunisha lilipotokea, nakumbuka nikiona karibu kila kiongozi mashuhuri au mwakilishi wa kiongozi kutoka nchi za magharibi katika matanga yake.
And when this tragic thing happened, I remember seeing about every known leader or representative of a leader from the Western world at her funeral.
Kwa hivyo niliona uhusiano moja kwa moja.
And so I saw a direct correlation here.
Kusema kweli nilikuwa nimeanza kukasirika chumbani mwangu hotelini.
And so, to be really honest with you, getting angry in my hotel room.
Kusema kweli nilikuwa nimeanza kukasirika chumbani mwangu hotelini. Nilikuwa nikisema, Mungu, unawezaje kusema hili linawakilisha Malkia Diana?
I said, God, how can you say this represents Princess Diana?
Haiwezekani kamwe.
There's just no way.
Hivyo nilikuwa nimekasirika kidogo.
And so I'm a little upset.
Nilikuwa nimeshangaa na kukasirika kidogo.
I'm shocked and I'm a little upset. I'm like, no way.
Nilikuwa ninasema haiwezekani.
And I said, Lord, she's done so much good.
Nikasema, Bwana amefanya mengi sana yaliyo mema. Amewasaidia waathiriwa wa mabomu ya ardhi, amewasaidia mayatima.
She's helped the landmine victims. She's helped the orphans. And I heard this so clear in my heart.
Kisha nikasikia dhahiri moyoni mwangu, alionyesha waziwazi kutotii mamlaka ya familia yake kwa ulimwengu wote.
She flaunted her disobedience to her family's authority before the whole world. She bragged about her adultery to the entire world.
Alijivunia uzinzi wake kwa dunia nzima. Hakuwa amenyenyekea kwangu.
She wasn't submitted to me. And I said, but God, all the good she's done.
Nikasema, lakini Mungu, yale mema yote aliyoyafanya.
And I heard the Lord say this so clear.
Kisha nikasikia Bwana akisema hivi kwa udhahiri kabisa.
He said, son, it wasn't the evil side of the tree of the knowledge of good and evil that Eve was drawn to.
Alisema, mwanangu, haikuwa upande wa mabaya wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya aliyovutiwa nao Hawa. Alisema ilikuwa ni upande wa mema.
He said it was the good side. When I heard that, I flew my Bible over to Genesis 3,
Niliposikia hayo, kwa haraka nilifungua Biblia yangu katika Mwanzo 3. Na Na nikatambua kwamba hakika sikuwa ninaelewa wema ni nini.
And I realized I didn't really understand what good was. You see, let me tell you something.
Wajua, hebu nikwambie, Mungu aliniambia hivi punde tu baadaye.
God spoke this to me right after that. He said, son, Christian people, good people, quote, good people, they're not drawn to the evil, blatant sins of this world.
Akasema, mwanangu, watu wa Kristo, watu wema, huwa hawavutwi kwenye uovu kwa dhambi zilizo waziwazi za dunia hii.
They're not drawn to orgies and,
Huwa hawavutwi kwa sherehe za zinaa na za madawa ya kulevya.
drug-infested parties. He said, there is a good that is not submitted to me, that is actually rebellious to me.
Akasema, kuna wema ambao haujanyenyekea kwangu, ambao kwa kweli ni uasi kwangu.
All of a sudden I realized I don't have a handle on what really good is.
Ghafla nikatambua sikuwa na kuelewa sahihi kuhusu wema.
And so it began
Ilianza kazi ndani yangu ambayo Mungu alianza kuifanya, kuelewa kwamba katika siku hizi za mwisho kile hasa kitakachowadanganya watu si uovu wa waziwazi.
in me a work that God began to do to understand that in these last days, what's really going to deceive people is not blatant evil.
Itakuwa ni wema ulio uovu waziwazi machoni mwa Mungu.
It's going to be a good that is blatant evil in God's eyes. And so there's a scripture in Proverbs 14, verse 12.
Na hivyo kuna andiko katika Mithali 14 mstari wa 12 linalosema,
It says this, there is a way that seems right.
iko njia ionekanayo kuwa sawa, inaonekana kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
It seems good to man, but its end is the way of death. Now, let me talk about the way of death here, first of all.
Sasa hebu kwanza nizungumzie njia ya mauti hapa.
God said to Jeremiah the prophet, thus says the Lord, behold, I set before you the way of life and the way of death.
Mungu alimwambia nabii Yeremia, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti.
Now, when you think way of life and way of death, don't think death, dying, going to hell.
Unapotafakari njia ya uzima na njia ya mauti, usifikirie kifo, kufa, kwenda kuzimu.
The way of life that he's talking about and the way of death is the wisdom you live by.
Njia ya uzima anayoizungumzia na njia ya mauti ni hekima tunayoitumia maishani mwetu.
If you look at the garden where God brought me to, the tree of life represented God's wisdom.
Ukitazama bustani la Edeni ambapo Mungu alinipeleka, mti wa uzima uliwakilisha hekima ya Mungu.
It was living in him.
Ilikuwa kuishi ndani yake.
The tree of the knowledge of good and evil represented our wisdom apart from his.
Mti wa ujuzi wa mema na mabaya uliwakilisha hekima yetu kando na hekima yake.
And you see, this is where the battle between man and his creator have been ever since.
Hapo ndipo vita kati ya binadamu na muumba wake vimekuwa tangu zama za kale.
We think we know more than God knows what's better for our life.
Tunadhani tunajua mengi kuliko Mungu kuhusu yale yaliyo bora kwa maisha yetu.
And so if we judge something to be good, and yet God says differently, there's a conflict.
Hivyo tukiamua kwamba kitu ni chema lakini Mungu anasema vingine, kunakuwa na kupingana.
But if you look at what God says, because God is a redeemer, God makes this statement, happy is the man who finds wisdom.
Lakini ukitazama kile Mungu anachosema, kwa sababu Mungu ni mkombozi, Mungu anatoa kauli hii: heri mtu yule aonaye hekima, vyote uvitamanivyo havilingani naye.
All the things you desire can't be compared with her.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume na utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Length of days is in her right hand, and in her left hand riches and honor. Her ways are ways of pleasantness, and all her paths are peace.
Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani.
She is a tree of life to those who take hold of her.
Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Ana heri kila mtu ashikamanaye naye.
Happy are those who retain her. You can see right there what God wants for your life.
Unaweza kuona papa hapa kile Mungu anachokutakia maishani mwako.
God wants for your life length of days, a long life.
Mungu anakutakia wingi wa masiku, maisha marefu, anakutakia utajiri na heshima, anakutakia furaha, anakutakia amani, na anasema hekima yake itakupatia hayo yote.
He wants riches and honor. He wants pleasantness. He wants peace. And he says his wisdom will give you that. But for some reason, we think that we know more than God what's good for our life.
Lakini kwa sababu moja au nyingine, huwa tunafikiri tunajua mengi kumliko Mungu kuhusu kilicho chema kwa maisha yetu.
And so we end up many times blaming him when in reality, we're making decisions not based off of his wisdom that would give us these things.
Kwa hivyo mara nyingi tunaishia kumlaumu wakati sisi ndio tunaofanya uamuzi usio na hekima yake ambayo ingetupatia vitu hivi vyote.
So
Ukitazama andiko hili tena, linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa, iko njia ionekanayo kuwa njema kwa mtu.
if you look at the scripture again, it says there is a way that seems right. There's a way that seems good to a man. So in other words, the appearance,
Ndio kusema kuonekana kwake inaonekana ya manufaa, inaonekana ya mpango mwema, inaonekana ya kukubalika, inaonekana ya kufaidisha.
it seems beneficial, seems strategic, seems acceptable, it seems profitable. However, according to God, the end is the way of death.
Lakini kulingana na Mungu, mwishowe ni njia ya mauti. Magonjwa, umaskini, kufinyiliwa chini, huzuni, hiyo ni njia ya mauti.
Sickness, poverty, depression, sorrow. That's the way of death. There was none of that in the garden before Adam and Eve decided to impart their wisdom separate from God's.
Hayo yote hayakuwepo kule bustanini kabla ya Adamu na Hawa kuamua kutumia hekima yao iliyokuwa kando na ya Mungu.
So the book of Hebrews tells us something that opens up our eyes even a little bit more.
Hivyo kitabu cha Waebrania kinatuambia kitu ambacho kinafungua macho yetu hata zaidi.
It says that the wise are those, in Hebrews 5:14, who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil.
Kinasema kwamba walio na hekima ni wale ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
According to God's word, your senses have to be developed to tell the difference between good and evil.
Kulingana na neno la Mungu, hisia zako lazima zikuzwe ili kupambanua kati ya mema na mabaya.
Now, he's not talking about your physical senses there, because at the very beginning of this exhortation, the book of Hebrews, he said to every one of them, he said, hey, I have much more to say, but your ears are hard of hearing.
Sasa hapo hazungumzii hisia zako za kimwili, kwa sababu mwanzoni kabisa katika maonyo haya kwenye kitabu cha Waebrania aliwaambia wote, alisema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
He wasn't talking about their natural ears. He's talking about the ears of their heart.
Hakuwa anazungumzia masikio yao ya kimwili, alikuwa anazungumzia masikio yao ya kiroho.
And you have to understand that you have five spiritual senses, just like you have five physical senses. The Bible says, taste and see that the Lord's good.
Na lazima uelewe kwamba una hisia tano za kiroho kama vile ulivyo na hisia tano za kimwili.
How are you supposed to taste God? The Bible says this, he who has ears to hear, let him hear.
Biblia inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
It's not talking about these ears. He's talking about these ears. God says in order to truly understand what good is and what evil is, you have to have your senses trained.
Unawezaje kumwonja Mungu? Biblia inasema hivi, mwenye masikio na asikie. Hazungumzii masikio haya, anazungumzia masikio haya.
So that brings me to the purpose.
Mungu anasema Ili kuelewa kwa hakika kilicho chema na kilicho kiovu, ni lazima hisia zako zifundishwe.
of this message. The purpose of this message is to train us through the Word of God to discern what is truly good and discern what is truly not good.
Hilo linalileta katika kusudi la ujumbe huu. Kusudi la ujumbe huu ni kutufundisha kupitia kwa neno la Mungu kupambanua kilicho chema kwa kweli na kisicho chema.
Because if Eve could be fooled in a perfect environment and she was never abused by a dad, she was never taken advantage by a boss, and yet she got deceived to believe that what God called evil was good, then how much easier is it today when we live in a fallen society?
Kwa sababu kama Hawa alidanganyika katika mazingira makamilifu, hakuwa amewahi kudhulumiwa na babake, hakuwa ametumiwa vibaya na mkubwa wake kazini, na bado alidanganyika kuamini kwamba kile Mungu alichokiita kiovu kilikuwa chema, basi ni rahisi zaidi vipi leo tunapoishi kwenye jamii iliyoanguka.
You following me? How did the serpent do it?
Sasa nyoka alifauluje kufanya hivi?
Let's just start right there.
Hebu tuanzie papo hapo.
I mean, this is what God pointed me back to.
Yaani hili ndilo Mungu alilonirudisha kwalo.
I think we really need to ask ourselves, how can he get a woman who's in the presence of God every single day
Nafikiri tunahitaji sana kujiuliza, aliwezaje kumfanya mwanamke aliyekuwa ndani ya uwepo wa Mungu kila siku, aliwezaje kumfanya amgeuke Mungu?
to get her to turn on God? Because if we can understand how he can do that, we can understand how he can get us.
Kwa sababu tukiweza kuelewa jinsi anavyoweza kufanya hivyo, tunaweza kuelewa jinsi anavyoweza kutufanya tufanye vivyo hivyo pia.
So, what's going on here in the garden? Well, you know, God comes along one day and says, hey,
Kwa hivyo ni nini kinachoendelea hapa bustanini? Mungu anakuja siku moja na kusema, mwaweza kula.
you can freely eat. Now, this is what he says to Adam before Eve's taken out.
Hili ndilo alilomwambia Adamu kabla ya Hawa kutwaliwa kutoka kwa ubavu wake.
He says, you can freely eat the fruit of any tree in the garden except the tree that gives knowledge of what is good and bad.
Anasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, ila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
You must not eat of that fruit of that tree.
Usile matunda ya mti ule. Utakapokula utakufa hakika.
If you do, you will die the same day. So God comes along and says, you can eat of any tree in the garden except one.
Hivyo Mungu anakuja na kusema, waweza kula kutoka kwa kila mti wa bustani ila mmoja.
So you have to look at his goodness.
Hivyo lazima uone wema wake.
His goodness says you can have any tree you want.
Wema wake unasema waweza kula kutoka kwa mti wowote utakao.
Now you got to understand, over 2,500 fruit trees in the earth.
Sasa lazima uelewe kuna zaidi ya aina 2500 ya miti ya matunda ya ulimwenguni, na nina hakika kila mmoja wao uliwakilishwa kule bustanini.
And I'm sure each one was represented in the garden. So there is a couple thousand trees they can eat from.
Hivyo unaweza kula kutoka kwa miti 2000, na wema wa Mungu unasema waweza kula kutoka kwa mti wowote utakao.
And God's goodness is saying, you can have any tree you want. And his authority said, except one.
Na kwa mamlaka yake akasema ila mmoja.
So what happens here? What does the serpent do?
Ni nini kinatendeka hapa?
Well, first of all, he doesn't target Adam, he targets Eve.
Nyoka anafanya nini?
And there's a reason for that, and I'll share it in a minute.
Kwanza kabisa hamlengi Adamu, anamlenga Hawa, na kuna sababu ya kufanya hivyo na nitaishiriki baada ya muda mfupi.
And so the serpent waits until she's there, and she's looking at this tree, and he says this to her.
Nyoka anangoja mpaka ako huko na anautazama mti huu.
He says, so you can't eat from every tree, can you?
Na anamwambia, anasema, hivi hamwezi kula kutoka kwa miti yote ya bustani, au sivyo?
So what does he do? What's the first step of his strategy? To get her eyes off of everything she can eat and get her eyes on the one thing she can't eat.
Anafanya nini? Hatua ya kwanza ya mbinu yake ni ipi? Kuyatoa macho yake kwa kila kitu anachoweza kula na kuyaweka kwa kila kimoja hatakiwi kula.
I mean, how true is this for us? God has given us so much.
Ni jinsi gani ilivyo kweli na kwetu pia.
I mean, if I was to stand here and to list all the blessings he's given us, we'd be here all night.
Mungu ametupatia mengi mno. Kama ningesema hapa na kuorodhesha baraka zake alizotupatia, tunaweza kuwa hapa usiku wote.
We'd be here tomorrow. We'd be here the next day. I mean, the world of books couldn't contain everything he's done for us when you really stop and think about it.
Tutakuwa hapa kesho, tutakuwa hapa kesho kutwa.
But what the enemy does is he gets your eyes off of all God's given you and says, what you can't eat.
Lakini kile adui anachofanya ni kuyatoa macho yako kwa yale yote Mungu amekupatia na kusema, tazama kile ambacho huwezi kula.
You still with me? All right, so what's Eve's answer to him?
Hivyo jibu la Hawa kwake lilikuwa ni lipi?
She makes this statement. She said, we can eat from the fruit of the trees of the garden, but the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die.
Anatoa kauli hii akasema, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Now notice her answer.
Tazama jibu lake,
Nor shall you touch it.
wala msiyaguse.
God never said anything about touching that tree.
Mungu hakusema lolote kuhusu kugusa mti ule, alisema msiale tu.
He just said don't eat it. Now, this gives us a little insight.
Hii inatupatia kidokezo kidogo.
It gives us a little insight to Eve.
Inatupatia kidokezo kidogo kumhusu Hawa.
Okay?
Sawa? Ana ufahamu utokao kwa kupashwa habari, si ufahamu utokao kwa ufunuo.
She's got communicated knowledge, not revelation knowledge.
Je, wewe au yeyote unayemjua mnazungumza lugha nyingine la Kiingereza? Unatamani mafundisho zaidi yaliyo ya uvuvio kutoka kwa John na Lisa Bevere? Enenda katika cloudlibrary.org, utapata video za bure na kutazama papo hapo na mtandao wa rasilimali za kupakua. Chagua lugha yako. Chagua rasilimali unazotaka kutoka kwa maktaba kubwa ya mtandao. Vitabu vya kielektroniki, jumbe za video, vitabu vya kusikilizwa, vipindi vya televisheni, Biblia na mengine mengi. Jifunze zaidi, nenda katika cloudlibrary.org.
Now, let's just go back.
Hebu turudi hapa.
God originally spoke this.
Mungu alipoyanena haya mwanzoni, alinena na Adamu.
He spoke it to Adam. Eve's not been taken out.
Hawa hakuwa ametwaliwa.
Now Eve's been taken out, and I'm sure Adam and Eve were walking in the garden one day, and Adam goes, hey, Eve, you see that one right there?
Sasa Hawa ametwaliwa. Nafikiri Adamu na Hawa walikuwa wakitembea bustanini siku moja, kisha Adamu akasema, Hawa, unaona mti ule pale?
Don't eat it from it. So she's got communicated knowledge.
Usile kutoka kwake. Kwa hivyo sasa ana ufahamu utokao kwa kupashwa habari.
All right? Let me share with you how it happened in the Gospels.
Hebu nishiriki nawe jinsi ilivyotendeka kwenye vitabu vya Injili.
Jesus one day is with the disciples, and he looks at his 12 closest, and he says, who do men say that I, the Son of Man, am?
Siku moja Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake, na anawatazama wanafunzi wake thenashara waliokuwa na uhusiano wa karibu naye na kusema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
So what do they start doing? They start saying everything they've heard everybody else say.
Kisha wanaanza kufanya nini?
Well, somebody said you were John the Baptist. Somebody said you were Elijah.
Wanaanza kusema kila kitu wamesikia watu wengine wakisema.
Somebody said you were, this prophet or that.
Basi kuna wale husema wewe ni Yohana Mbatizaji, mwingine alisema wewe ni Eliya, mwingine alisema wewe ni mojawapo wa manabii.
And you know what they're doing? They're telling them everything they've heard on Facebook, Twitter, and Instagram.
Unajua wanafanya nini?
And that's what Jesus wants.
Wanamwambia kila kitu wamesikia katika Facebook, Twitter na Instagram.
So he just draws it all out.
Na hicho ndicho Yesu anataka.
And after they give all the things that they've heard everybody else say, Jesus looks at him and says, who do you say that So what has he just done?
Anayavuta yote kutoka ndani yao. Baada ya kutoa yote ambayo wamesikia kila mtu akisema, Yesu anawatazama na kusema, Nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
He's just stripped away all the communicated knowledge.
Amefanya nini? Ameondoa ufahamu wote utokao kwa kupashwa habari na kusema, ni kitu gani kilicho moyoni mwenu?
And he said, what's in your heart? What has God revealed? And they're all sitting there like, oh my gosh.
Mungu amewafunulia nini? Wote wanaketi huko wakiwa wameshangaa.
But Peter blurts out, you are the Christ, the Son of God.
Lakini Petro anaboboka, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 16.
And Jesus looks at Peter and says, Peter, you are so blessed because flesh and blood didn't reveal this to you, but my Father in heaven revealed it to you.
Na Yesu anamtazama Petro na kusema, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havijakufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Huo ulikuwa ufahamu wa kufunuliwa.
That was revealed knowledge. You see, how do we get revealed knowledge?
Tunapataje ufahamu wa kufunuliwa?
Well, revealed knowledge can come in several ways.
Ufahamu wa kufunuliwa waweza kuja kwa njia kadhaa.
It can come while reading Scripture.
Unaweza kuja tunaposoma maandiko, unaweza kuja tunaposoma kitabu kilicho na uvuvio wa pumzi ya Mungu, tukiwa tumenyamaza katika maombi, tunaposikiliza mchungaji wetu akihubiri, tunapopokea maono kama Petro alivyopokea darini, au kwa urahisi tu tunapokutana na neno la Mungu analotufunulia mioyoni mwetu tunapoendelea na shughuli zetu za kila siku.
It can come while reading an inspired book, while we're quiet in prayer, listening to our pastor speak, receiving a vision like Peter did on the rooftop, or simply just encountering the word that God reveals to our hearts as we go through our day. There's so many different ways that God can reveal things to us.
Kuna njia nyingi sana tofauti ambazo Mungu anaweza kutumia kutuletea ufunuo.
Okay? It's hard to articulate how it happens.
Ni vigumu kueleza kwa ufasaha jinsi inavyotendeka.
Sometimes you may hear a still small voice in your heart.
Wakati mwingine unaweza kusikia sauti ndogo tulivu moyoni mwako.
Other times you simply know because the revelation was just dropped into you.
Nyakati zingine unafahamu tu kwa sababu ufunuo ulidondoshwa ndani yako.
Other times your heart begins to race.
Wakati mwingine roho yako inaanza kupigapiga kwa kasi na unahisi uwepo wa Mungu unaposoma maandiko.
You sense the presence of God as you read the scriptures. However it comes down, the bottom line is you know that you know.
Haijalishi itakufikiaje, jambo muhimu ni kwamba unajua bila shaka yoyote kwamba unajua.
Now, on the other hand, communicated knowledge, this knowledge can be accurate, but the Spirit hadn't revealed it to our hearts.
Kwa upande mwingine, kuna ufahamu utokao kwa kupashwa habari. Ufahamu huu unaweza kuwa sahihi, lakini Roho wa Mungu bado hajaufunua kwa mioyo yetu.
Okay? Let me give you an example of somebody who's got communicated knowledge.
Hebu nikupe mfano wa mtu aliye na ufahamu utokao kwa kupashwa habari.
They accurately heard their pastor preach, for the love of money is the root of all evil.
Walimsikia mchungaji wao akihubiri kwa ufasaha, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha.
And so they didn't really seek God. They didn't really pray about it after the service.
Hawakumtafuta Mungu, hawakuomba kuhusu neno hili baada ya ibada.
They just said, okay, I saw the scripture.
Walisema tu, sawa, niliona andiko hilo.
So they're out in their day and they go, hey, man, you know money's the root of all evil.
Wanaendelea na siku yao, halafu wanasema, we bwana, wajua nini?
Don't be messing with money. Money's the root of all evil. Money's not the root of all evil.
Shina moja la mabaya ya kila namna ni fedha.
Don't play with money. It's the root of all evil.
Usicheze na fedha.
What happened was they never really sought God.
Fedha si shina la mabaya ya kila namna.
If you look at the people of Berea, the Bible says that when Paul came and preached, it says the people of Berea were more open-minded than those of Thessalonica, and they listened eagerly to Paul preach the message.
Kupenda fedha, hilo ndilo shina la mabaya ya kila namna. Kilichotendeka ni kwamba hawakumtafuta Mungu kwa kweli. Ukitazama watu wa Beroya, Biblia inasema kwamba Paulo alipowafikia na kuhubiri, inasema watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
They searched the scriptures day after day to see if Paul and Silas were speaking the truth. Now, notice that they were open-minded. In other words, they were like, God, we are open to what you are saying.
Tazama kwamba walikuwa waungwana. Kwa maneno mengine, walikuwa na msimamo huu: Mungu, tuko wazi kwa kile unachosema.
And I'm going to tell you, that was probably one strong church, because Jesus said, it's on this rock of revealed knowledge I'm going to build my church.
Nitakwambia hivi, labda hilo lilikuwa kanisa moja lenye nguvu. Maana Yesu alisema, ni juu ya mwamba huu wa ufahamu ujao kwa ufunuo ambapo nitalijenga kanisa langu.
So it's not communicated knowledge, it's revealed knowledge.
Si ufahamu utokao kwa kupashwa habari, ni ufahamu utokao kwa ufunuo.
Are you following what I'm saying? Second phase of Satan's strategy is that he directly now contradicts what God says.
Tuko pamoja kufikia hapo? Sehemu ya pili ya mbinu ya shetani ni kwamba sasa anakanusha moja kwa moja kile Mungu alikuwa amesema.
Then the serpent said to the woman, you will not surely die, for God knows in the day that you eat of it, your eyes will be open and you'll be like God, knowing good and evil.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
So hear the words, for God knows. So in other words, what he's doing now by saying, for God knows, is he's saying, hey, Eve,
Sikiza maneno kwa maana Mungu anajua. Kwa maneno mengine, kile anachofanya sasa kwa kusema kwa maana Mungu anajua ni kusema, ewe Hawa, Mungu anawanyima kitu.
God's withholding something from you. There's something that he knows that you don't.
Kuna kitu anachojua ambacho hamjui, kwa hivyo anawanyima kitu kwenye mti ule.
So he's withholding something from you in that tree. So now, here comes step three.
Hatua ya tatu ndiyo hii.
She's looking at the tree and she sees it's good.
Anautazama mti ule na anaona unafaa. Anaona unapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
She sees it's pleasant.
Ghafla anafikiria,
She sees it will make her wise. And all of a sudden she's thinking, wait a minute, what's he holding back from me?
ngoja kidogo, ananinyima nini? Kuna kitu chema kwangu kwenye mti ule na hata niruhusu nikipate.
Well, there is something good in that tree for me, and he won't let me have it. So what's he doing?
Hivyo huyu nyoka anafanya nini?
He's perverting the character of God in her eyes, and he's making God look like a taker instead of the giver that he is.
Anayeharibu sifa nzuri ya tabia ya Mungu machoni mwake na anamfanya Mungu kuonekana kama anayechukua badala ya yule aliye mtoaji.
Once he can pervert God's character in her eyes, even in that perfect environment, he can get her to turn on him.
Mara tu awezapo kuiharibu sifa nzuri ya tabia ya Mungu machoni mwake, hata katika mazingira yale makamilifu, anaweza kumfanya amgeuke Mungu. Kuna kitu chema kwenye mti ule ambacho Mungu ananinyima.
There's something good in that tree that God's withholding from me.
Yeye ni mchukuaji.
He's a taker.
Yeye si mwema jinsi alivyojionyesha kuwa.
He's not as good as he made himself out to be. This is why the Apostle James comes along in James chapter 1, and I just think this is amazing.
Ndio maana Mtume Yakobo anakuja katika Yohana sura ya kwanza, na nafikiri ni jambo la ajabu. Na anatoa kauli, anasema, msidanganyike.
And he makes this statement. He says, do not be deceived. Everybody say deceived.
Kila mtu sema kudanganyika.
My beloved brethren.
Ndugu zangu wapendwa, kuna shida moja tu na madanganyo.
Now, there's just really one problem with deception. You know what it is? It's deceiving.
Unajua ni nini?
A person who's deceived believes they're right when in reality they're wrong.
Yanadanganya. Mtu ambaye amedanganyika anaamini kwamba yuko sahihi wakati hakika amekosea.
He says, don't be deceived, my beloved brethren.
Anasema, msidanganyike ndugu zangu wapenzi.
Every good, everybody say good, every good gift and every perfect gift is from above and comes down from the Father of lights, from whom there's no variation or shadow of turning.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
It doesn't matter how good it looks, how wise you think it will make you, how rich you think it will make you, how good it will feel.
Haijalishi jinsi kinavyoonekana chema, jinsi unavyofikiri kitakutajirisha, jinsi kitakavyoleta hisia nzuri, ikiwa hakijatoka kwa Mungu si chema.
If it's not from God, it's not good. Because there's nothing, nothing, what James is saying, there's nothing that is good for you, good for your life, that is outside of God.
Kwa maana hakuna chochote, kile Yakobo anasema ni kwamba hakuna chochote kilicho chema kwako, chema kwa maisha yako, kilicho nje ya Mungu. Hawa na Adamu wote, kumbuka Adamu alikuwa pamoja naye hili likitokea.
Eve and Adam, both, remember, Adam was with her when this happened.
Na nitakwambia, kama kulikuwa na wakati mwanaume alihitajika kumsaidia mkewe wakati wa hitaji, angemsaidia papo hapo.
And I want to tell you, talk about a man who should have helped his wife in a time of need. He should have helped right there. But once he got them to believe there was something good outside of God,
Lakini mara tu alipowafanya waamini kwamba kulikuwa na kitu chema nje ya Mungu, walikufa.
they died.
Jamani, unaona kinachotendeka hapa?
You seeing this? So, let's define what good is.
Kwa hivyo hebu tufafanue maana ya wema ni nini.
Good is from the Greek Hebrew word tob, T-O-B.
Wema linatoka kwa neno la Kiebrania tob.
Now, the Complete Word Study Dictionary says it's to be happy, acceptable, to do right, to do right.
Sasa kamusi ya Kiingereza iitwayo Complete Word Study inasema ni kuwa na furaha, kukubalika, kufanya vyema, kufanya sahihi.
The Encyclopedia of Biblical Words goes a little deeper, and I love this.
Kitabu cha maarifa kuhusu maana za maneno yaliyotumika kwa Biblia kiitwacho The Encyclopedia of Bible Words kinaenda kwa undani zaidi na ninapenda maelezo haya.
I want to read the whole definition to you. The concept that links all these uses of good is evaluation. Everybody say evaluation.
Nitakusomea maana yote jinsi yalivyomo humo.
To determine good, one must compare things, qualities, and actions with other things, qualities, and actions.
Wazo linalounganisha matumizi haya yote ya wema ni kutathmini.
One must contrast the beneficial and the right with other things, qualities, and actions that are not beneficial and are wrong.
Kila mtu sema kutathmini. Ili kuamua ni nini kilicho chema, lazima mtu alinganishe vitu, sifa na matendo pamoja na vitu vingine, sifa na matendo mengine.
The account of creation introduces Tob biblically, as God views each day's work and pronounces it good.
Lazima mtu atofautishe kati ya vilivyo vya faida na sahihi na vitu vingine, sifa na matendo ambayo si ya faida na yasiyo ya sahihi.
God's view evaluates. It is in fact because God shares his image and likeness with mankind that human beings have the capacity to make value judgments.
Hadithi ya uumbaji inatoa maana ya tob kibiblia wakati Mungu anatazama kazi ya kila siku na kusema ni njema.
But sin has distorted humanity's perception.
Mungu hutathmini pia.
Because of this, only God is able to evaluate perfectly.
Hata ni kwa sababu Mungu alishiriki mfano na umbo lake na binadamu, ndio maana wanadamu wana uwezo wa kufanya uamuzi unaotokana na kutathmini.
Only because God has shared his evaluation of good in his word are we who rely on him able to affirm with confidence that a certain thing, quality, or course of action is beneficial.
Lakini dhambi imeharibu mtizamo wa wanadamu. Kwa sababu hii, ni Mungu tu awezaye kutathmini kwa njia kamilifu. Ni kwa sababu Mungu ameshiriki kutathmini kwake kwa yale yaliyo mema katika neno lake, ndiyo maana sisi tunaomtegemea tunaweza kuthibiti kwa kweli na ujasiri kwamba kitu fulani, sifa fulani au kitendo fulani ni cha faida.
So the key word here is evaluation. Adam and Eve chose to evaluate what was good separate from God's wisdom. That was the downfall. That's the problem with humanity ever since.
Kwa hivyo neno muhimu hapa ni kutathmini.
Again, I'm going to remind you of the scripture.
Adamu na Hawa waliamua kutathmini yaliyokuwa mema kando na hekima ya Mungu.
There's a way. It seems right. It seems good.
Hilo ndilo lililoleta kuanguka kwao.
But the end is death. So there's going to be ways, there's going to be behavioral patterns, thought processes, beliefs, acceptances of normal, customs, traditions that all seem acceptable by our own evaluation, but will eventually prove faulty in building our lives.
Hiyo ndio imekuwa shida ya binadamu tangu zama hizo. Tena nitakukumbusha andiko hili. Iko njia ionekanayo kuwa sawa, ionekanayo njema, lakini mwisho wake ni mauti. Kuna njia, mienendo, namna za kufikiri, itikadi, tamaduni na desturi zinazoonekana na kukubalika zote kulingana na kutathmini kwetu, lakini mwishowe zitapatikana kuwa na hitilafu katika kujenga maisha yetu.
And in time are going to take a toll on our life. So what is the standard of good we are to trust in? Did you ever stop and think about it?
Kwa hiyo ni kipimo gani cha wema tunachofaa kukiamini?
What's our standard? Well,
Umewahi kukoma na kuliwaza jambo hili?
2 Timothy, Paul, the very last letter that he writes before he goes to heaven, says this, all scripture.
Kipimo chetu ni kipi? Timotheo wa pili, barua ya mwisho Paulo aliyoandika kabla ya kwenda mbinguni, inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na yaliyo kweli, au tunaweza kusema mema, na kutufanya tutambue makosa au mabaya maishani mwetu.
Everybody say all scripture. All scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true, or we could say good, to make us realize what is wrong, bad in our lives.
Linatusahihisha tunapokosa, yani tunapotenda mabaya, na kutufundisha kufanya yaliyo sahihi au mema.
It corrects us when we are wrong, bad, and teaches us to do what is right or good.
Tazama anachosema, kila andiko.
Look what he says, all scripture. Say it again, all scripture.
Sema tena, kila andiko.
He's not saying some scripture.
Hasemi maandiko kadhaa, anasema kila andiko.
He says all scripture.
Huu ndio mtazamo wangu.
Now, this is the way I look at it.
Maandiko yote yana pumzi ya Mungu au tuna kitabu kilicho na makosa.
Either all scripture is inspired of God or we've got a flawed book.
Kwa sababu ikiwa maandiko yanasema kila andiko lina pumzi ya Mungu, basi siwezi kuchagua na kuchukua na kutupa mambo nje.
Because if scripture says all scripture is inspired by God, then I can't just choose and pick and throw things out.
Hebu tuizungumzie Biblia.
So let's talk about the Bible.
Biblia inajumuisha vitabu 66 vilivyoandikwa katika lugha mbalimbali tofauti, lugha kama tatu tunazozijua, kwa muda wa karibu miaka 1500.
The Bible is composed of 66 books, correct? Written in various different languages, at least 3 languages that we know of, over a span of 1,500 years.
Watu 44 waliandika vitabu hivyo kwa muda huo wa miaka 1500 katika bara tatu tofauti.
44 human beings authored those books over that span of 1,500 years in 3 different continents.
Una watu wanaotoka kwenye nyanja tofauti wanaoandika kitabu hiki hiki kwa muda wa miaka 1500 katika lugha tofauti kwa bara tofauti.
You've got men from all different walks of life writing the same book over 1,500 years in different languages on different continents.
Una wavuvi, una wachunga kondoo, una wanajeshi, una wafalme, una daktari, una mtoza ushuru, una mtengenezaji wa hema na watu wengine wa kipekee.
You've got fishermen, you've got shepherds, you've got military men, you've got kings, you've got a medical doctor, you've got a tax collector, you've got a tent maker, and other unique individuals. The unity theme found throughout these different books is remarkable.
Umoja unaopatikana kote kote katika vitabu hivi tofauti ni wa ajabu. Ni kama ungekuwa na baraza na kuambia waandishi 44 kuandika kitabu kimoja kwa muda wa miaka 1500.
It'd be kind of like if you had a committee and you told 44 authors over 1,500 years to write a novel.
Ingewezekana hata kufanya hivyo kweli?
Could you even do that?
Sidhani ungeweza.
I don't think you could.
Lakini ukweli ni kwamba hakukuwa na baraza.
But the thing is, there was no committee. It was just 44 different men all throughout 1,500 years that wrote all these different books, and all the books perfectly are in sync.
Ilikuwa tu ni watu 44 tofauti, wote kwa muda wa miaka 1500 walioandika vitabu hivi vyote tofauti. Na vitabu hivi vyote vinaenda pamoja na kukubaliana kikamilifu.
Now, I want to take it one step farther.
Nataka kulichukua jambo hili mbele hatua moja.
Let's look at the accuracy of the Bible.
Hebu tuangalie usahihi wa Biblia.
If you look at the Old Testament, there were 300 prophecies written about the coming Messiah.
Ukitazama Agano la Kale, kulikuwa na kauli za unabii 300 zilizoandikwa kumhusu Masihi ajaye. Baadhi ya kauli hizi ziliandikwa zaidi ya miaka 1000 kabla ya Yesu kuzaliwa.
Now, some of these prophecies were written over 1,000 years before Jesus was born. And these 300 predictions, prophecies, said things unique to the Messiah.
Na kauli hizi 300 za kutabiri za unabii zilisema mambo yaliyomhusu Masihi kwa njia ya kipekee.
Now, Jesus fulfilled all 300 of these prophecies.
Yesu alitimiza kauli hizi zote 300 za unabii. Hilo lenyewe linaonyesha usahihi wa maandiko.
That in itself shows the accuracy of the scriptures.
Nafahamu kwamba kuna watu wengine wanaweza kupinga na kusema ndiyo, lakini kuna watu wengine ambao baadhi ya kauli hizi za unabii zinaashiria jinsi maisha yao yalivyotokea.
I know some people would argue and say, yeah, but there's other people that could have fit some of the prophecies. Maybe one, maybe two, but certainly not 300.
Labda moja, labda mbili, lakini hakika si kauli zote 300.
There was a scientist.
Kulikuwa na mwanasayansi jina lake ni Daktari Peter Stoner.
His name is Dr. Peter Stoner. In 1958, he published a book called Science Speaks.
Mnamo mwaka wa 1958 alichapisha kitabu kiitwacho Science Speaks, yaani sayansi yazungumza.
Dr. Stoner's book was approved by the American Board of Science.
Kitabu cha Daktari Stoner kilikubalika na chama cha kisayansi cha Marekani, na Dr.
Dr.
Stoner alitumia zaidi ya wanafunzi 600 wa sayansi kufanya utafiti wake.
Stoner used over 600 science students to do his research. His research was probability.
Utafiti wake ulihusu uwezekano wa mambo kutendeka au kutotendeka.
And so what Dr. Stoner did is he took 8 of those predictions, 8 of those prophecies.
Kwa hivyo kile Daktari Stoner alichofanya ni kuchukua kauli 8 za utabiri ule.
Number 1, Christ is to be born in Bethlehem.
Kwanza, Kristo atazaliwa Bethlehemu. Pili, atatanguliwa na mjumbe.
Number 2, he's going to be preceded by a messenger.
Tatu, ataingia Yerusalemu akiwa amepanda juu ya mwanapunda.
Number 3, he's going to ride in Jerusalem on a donkey. Number 4, he's going to be betrayed by a friend.
Nne, atasalitiwa na rafiki.
Number 5, he's going to be sold for 30 pieces of silver.
Tano, atauzwa kwa vipande 30 vya fedha.
The money for that silver is going to be thrown to a potter's field.
Sita, fedha hizo zitatupwa kwenye konde la mfinyanzi.
7, Christ is going to be silent before his accusers.
Saba, atanyamaza mbele za watakao mshtaki.
8, Christ is to be executed by crucifixion as a thief.
Na nane, Kristo atauawa kwa kusulubiwa kama mwizi.
He took those 8.
Alichukua hizo 8. Na kila ulichofanya ni kutafiti kisayansi uwezekano wa mtu mmoja kutoka nyakati za Kristo hadi sasa, au hadi siku hizo mwaka 58, kutimiza kauli hizo zote 8 za unabii.
And what they did is they did the science of probability of this one man from the time of Christ till today, or up to his day, 1958, fulfilling all 8 prophecies. Now, let me explain to you what the science of probability is.
Hebu nikueleze sayansi ya uwezekano wa mambo kutendeka au kutotendeka ni nini.
It's quite simple.
Ni rahisi.
If I have 10 tennis balls, and I have 9 yellow, fluorescent yellow tennis balls and 1 white tennis ball, put all 10 in a bucket, and I shake up the bucket, and I blindfold somebody and say, put your hand in there and pick out a ball.
Ikiwa nina mipira 10 ya michezo wa tenisi na nina mipira 9 ya rangi ya manjano iliyong'aa na mpira mmoja mweupe, na niiweke yote 10 ndani ya ndoo, na niitikise ndoo hiyo na kufunga mtu macho na kitambaa na kusema, tia mkono wako hapa ndani na uchague mpira mmoja.
The chance of them picking out the white ball is 1 in 10, correct?
Uwezekano wao kuchagua mpira ule mweupe ni 1 juu ya 10, sivyo? Daktari Stoner na wanafunzi wake 600 walithibitisha kwamba uwezekano wa mwanadamu mmoja kutimiza kauli hizo 8 za unabii ni 1 juu ya 10 ikijipiga mara mara 17.
Dr. Stoner and his 600 students determined that the chance of one human being fulfilling those 8 prophecies is 1 in 10 to the 17th power.
Sasa unaweza kusema ni nini 1 juu ya 10 ikijipiga mara mara 17?
Now you say, what is 1 in 10 to the 17th power?
Andika moja kwa karatasi yako na uandike sufuri 17 nyuma yake.
Put a 1 on your paper and write 17 zeros behind it. Now, I don't even know how to pronounce this number.
Sasa hata sijui jinsi ya kuitamka nambari hii.
It's gone beyond billion, so I'm or trillion, I'm out of it.
Imepita bilioni au trilioni, hivyo imepita fahamu zangu.
But there's 17 zeros behind this 1.
Lakini kuna sufuri 17 nyuma ya hii moja.
Now, let me help you understand how big this number is.
Hebu nikusaidie kuelewa ukubwa wa nambari hii.
All right?
Na rafiki hapa, Don na mkewe Sherry wanatoka jimbo la Texas.
I have a friend here, Don, and his wife Sherry.
Kwa maana kile tunaenda kufanya ni kuchukua sarafu za dola za kifedha na tutatafuta sarafu za dola kiasi cha 10 ikijipiga mara mara 17.
They're from Texas. Because what we're going to do is we're going to get some silver dollars. And we're going to get 1 to the 10 to the 17th power silver dollar.
Tutatia alama kwa mojawapo ya sarafu hizo.
Okay?
Shida tutakayokuwa nayo ni kwamba hatuna ghala lolote kubwa vya kutosha kuzihifadhi.
Now, and we're going to mark one of those silver dollars. Now, the problem we're going to have is we don't have any warehouse big enough to store Because let me tell you how many silver dollars that is.
Kwa sababu acha nikuambie hizo ni sarafu ngapi. Kama ungeweza kujaza jimbo lote la Texas Marekani kwa kina cha futi 2 na sarafu hizo, ungeweza kuzihifadhi.
If you were to cover the entire state of Texas, 2 feet deep, you could store those silver dollars.
Jimbo lote zima kina cha futi 2.
The entire state, 2 feet deep.
Sasa sarafu moja yao imetiwa alama, tikisa kila kitu pamoja, funga mtu mmoja machoni na kitambaa, mweke kwenye helikopta,
So one of them's marked, stir the whole thing up, blindfold a man, put him in a helicopter. Tell the man to land wherever you want him to land over the entire state of Texas.
mwambie mtu huyo atue mahali popote anapotaka katika jimbo zima la Texas. Na uwezekano wa mtu huyo kutoka na kuchagua sarafu hiyo moja ya dola ni 1 juu ya 10 ikijipiga mara mara 17.
And the chances of that man getting out and picking out one silver dollar is 1 in 10 to the 17th power.
Huo ndio uwezekano wa mwanadamu yeyote kutimiza 8 tu kati ya kauli zile za unabii.
Now, that is the chance that any human being could fulfill just 8 of those prophecies. Now, if we go just a little bit further, if we go to 16 of the 300 prophecies that Jesus fulfilled, it's no longer 1 to the 10 to the 17th power.
Tukienda mbele kidogo, tukienda kwa 16 kati ya kauli zile 300 za unabii alizozitimiza Yesu, si 1 juu ya 10 ikijipiga mara mara 17.
It's 1 in 10 to the 45th power.
Ni 1 juu ya 10 ikijipiga mara mara 45. Sasa inaenda kuwa ngumu kidogo.
Now, it's going to be a little difficult.
Andika moja kwenye karatasi yako na uandike 045.
Just put a 1 on your paper and write 45 zeros. A little difficult to illustrate this one because if I take my silver dollar, we can't even contain it on the earth.
Ni vigumu kidogo kueleza hii kwa sababu nikizichukua zile sarafu zangu za dola hata hatuwezi kuzihifadhi duniani.
Because if I had 1 to 10 to the 45th silver dollars, I would get a ball of silver dollars that was so big, it would be 60 times greater than the Earth's distance to the sun.
Kwa sababu ningekuwa na sarafu kiasi cha 10 ikijipiga mara mara 45, ningepata mviringo wa sarafu ulio mkubwa mara 60 zaidi ya umbali ulioko kati ya dunia na jua. Kipenyo chake ni maili bilioni 5.5. Kukusaidia kuelewa ukubwa wake,
Okay, so the diameter is 5.5 billion miles.
wajua nimewahi kuzunguka dunia nzima kwa siku moja kwa ndege.
To help you understand how big it is, you know, I fly around the earth in one day.
Masaa 22 unaweza kuwa kwa upande ule mwingine wa sayari hii.
You know, you can fly halfway around the earth in one day. 22 hours, you can be on the other side of the planet.
Unaweza kufika India kwa masaa 22.
You can be in India in 22 hours.
Kama tungeruka kwa ndege juu ya mviringo wa sarafu za dola kama huo, hungeweza kuikamilisha safari yako kwa sababu itachukua miaka 400 kuuzunguka bila kusimama.
If we took off on a ball of silver dollars like that, you couldn't do it because it'd take 400 years to fly around it, nonstop.
Sasa funga mtu machoni na kitambaa na umweke kwenye ndege hiyo kwa miaka 400 na umwambie wakati wa kutua, na usisahau kwamba kitita hiki si cha kina cha futi 2.
Now blindfold a man and put him on that plane for 400 years and tell him when to land. And don't forget, this is not 2 feet thick.
Mviringo huo wote ni sarafu za dola tupu.
The whole globe is silver dollars.
Anatakiwa kupata ile sarafu moja uliyotia alama.
He's got to find that one marked silver dollar.
Huo ndio uwezekano wa mtu mmoja kutimiza 16 kati ya zile kauli 300 za unabii.
That's the chance that one person could fulfill 16 of the 300 prophecies.
Yesu alitimiza kauli zote 300.
Jesus fulfilled all 300.
Sasa unajua ni kwa nini Mithali 30 mstari wa 5 nasema kila neno la Mungu limehakikishwa?
Now, do you know why the book of Proverbs, chapter 30, verse 5 says, every word of God proves true?
Ninataka kumaliza na mfano huu.
I just want to end it with this.
Tafakari hali hii ya kukisia. Unaambiwa uvuke bonde.
Consider a hypothetical situation.
Kwenye bonde hili kuna mabomu ya kutegwa ardhini, mimea iliyo na sumu, mashimo ya kukumeza, mchanga wa kukuvuta chini na mimea hatari ya kukuangamiza.
You're asked to cross a valley. In this valley are landmines, poisonous plants, sinkholes, quicksand, deadly, dangerous plants.
Mtu anakupatia ramani, na ramani hiyo inakuonyesha mahali kila shimo la kukumeza lilipo, mahali mchanga wa kukuvuta chini ulipo, kwenye kila mmea ulio na sumu ulipo, na pia kwenye kila bomu la kutegwa ardhini lilipo.
I hand you a map, and that map shows you where every sinkhole is, every quicksand pit is, every single poisonous plant is, every single landmine is. How would you handle it? Would you sit there and kind of glance at the map and then go on your journey?
Utafanya nini na ramani hiyo? Ninakuhakikishia watakutoa hapo ndani ya sanda.
I guarantee you they'll take you out of there in a body bag.
Au utaisoma kwa makini, kisha unapoendelea na safari yako uitie mahali unaweza kuipata kwa urahisi kuiangalia, na unaitoa na kuweza kudhibiti kila hatua ya safari yako ili ufike upande ule mwingine ukiwa mzima.
Or would you study it out very carefully? And then as you go on your journey, have it in a place where you can easily reference it. You can pull it out, and you can your journey so you get to the other side in one piece.
Wacha nikwambie jambo. Dunia hii imejaa mabomu ya kutegwa ardhini, na Mungu ametupatia ramani kwa sababu Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Let me tell you something. This world is a landmine, and God's given us a map because the Bible says your word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Swali ni kwamba huwa tunaichukulia juu juu?
The question is, take it lightly?
Huwa tunamtazama kupokea hekima yake kuhusu njia ya uzima?
And do we look to him for his wisdom and what is the way of life?
Au tunadhani tunajua zaidi ya Mungu na kukagua mambo kulingana na uaamuzi wetu binafsi na kuishia kuwa kama Hawa?
Than God, evaluate things according to our own personal judgment and end up like Eve?
Sijui kukuhusu wewe, lakini hakika ninataka kufahamu kilicho chema machoni mwa Mungu.
It's ours to decide. I don't know about you, but I truly want to know what is good in God's eyes.
Je, ulijifundisha kitu katika kipindi hiki?
Did you get something out of this session? See you next session.
Tuonane kwa kipindi kifuatacho.